Bwana, mchongo ni mmoja tu. Ukisubscribe ukabonyeza alama ya kengele kwenye Kiteule TV utakuwa wa kwanza kuweza kupata mwendelezo wa hivi ambavyo tunavifanya daily. Hii ni Injilika 1 on 1, niko leo mitaa yangu kama kawa. Kazi ni moja tu, wanajeshi ambao tumesimama mstari wa mbele kupigana vita dhidi ya adui mwovu shetani, uso kwa macho. Injilika na my brother Jovin JP, gospel hip hop artist na mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe kaka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Uko freshi?
Niko fresh kabisa, mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda nice. Nilitegemea tuanze hata na mistari kidogo.
Yeah, ndio maana anasema hivi, wananiitaga Jovin JP, shetani uwaga mimi nampaga BP na namvalishaga dhiki, ukicheka na shetani unaweza kosa takaki.
Yeah. Yeah. Kosa takaki.
Yesu Kristo kwangu ni kama gypsum, kaning'arisha, si unaniona
Yeah. Handsome basi inatosha. Bana, shetani anateseka sana.
Anapata shida sana huko aliko.
Nice. Bana, tuzungumze kwanza kuhusiana na gospel hip hop. Mitaa inaipokeaje huduma ya gospel hip hop? Maneno yamekuwa mengi sana kuhusu gospel hip hop na ni watu wachache ama vijana wachache ambao wameamua kumtumikia Mungu kupitia gospel hip hop.
Yeah, najua naweza nikasema kwamba gospel hip hop watu wengi sana yani bado wanaipiga vita. Of course naweza kusema kwamba sasa hivi afadhali, lakini kipindi cha nyuma ilikuwa ni wakati inaanza ilikuwa ni ngumu sana, inaonekana ni mziki wa kiuni, yeah, mziki ambao ni uni, lakini watu walipokwenda wanaelimika, wachungaji wa mitume, wazazi wa kiroho walipokwenda na kuona kwamba kumbe hip hop ni mziki mzuri tu ambao vijana wanaweza wakafanya, mtu yoyote anaweza akafanya.
Yeah.
Watu wameanza kupokea sasa.
Nice.
Yeah, watu naweza nikasema pameeleweka. Yeah.
Milango imefunguka.
Milango imefunguka, Bwana akafungua njia.
Bwana amefungua. Nice. Wanasema kila mwimbaji wa gospel, hususan gospel hip hop, wengi ni wana masela, au sio? Wana story behind mahali ambapo Mwokozi amewatoa, mahali ambapo Mungu amewavuta kutoka huko na kusimama hapa walipo sasa hivi na kitu ambacho wanakifanya. Hili liko vipi?
Yeah, ni kweli, naweza nikasema kwamba ni kweli ya na uhalisia ni mimi mwenyewe. Ya. Mimi sikuzaliwa nimeokoka. Ya, mimi wazazi wangu naweza kusema kwamba ni watu walikuwa hawajaokoka. Ya. Mimi pia sikuzaliwa nimeokoka. Nilizaliwa kijana wa kawaida, kijana wa kidunia, anayejua starehe, anayejua klabu. Ya. Na vile nilikuwa ninaimba muziki wa hip hop, nilikuwa ninahudhuria klabu. Ya. Na maisha yangu ya kipindi kabla sijaokoka naweza nikasema kwamba yalikuwa ni maisha ambayo ni ya dhiki, ya tabu tu, kwa sababu mimi nilikuwa ninakwenda vile ninavyoona mimi kwamba hapa ni sahihi, nafanya, baadaye nakula kwangu.
Yesu alikukuta wapi, kwenye mazingira gani?
Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa ni usiku wa manane.
Oh yeah.
Usiku wa manane ilikuwa ni siku ya Christmas.
Oh yeah.
Ilikuwa ni siku ya Christmas. Nilikuwa nimetoka kuimba kwenye club moja. Yeah.
Live performance.
Live performance, pombe nyingi, bia za kutosha.
Bwana.
Sasa nimekuja nyumbani. Yeah. Nimefika ghetto pale. Nimekaa. Saa 8 usiku hiyo.
Yeah.
Nimekaa hivi yani na pombe yangu kichwani. Nikasikia kitu hapa kama kuna kitu kimekaa hapa. Ghafla machozi yakaanza kutoka. Du. Machozi yakaanza kutoka. Sasa nikaanza kujioji, hivi ninafanya nini?
Yeah.
Mbona ya maisha sio naishi? Sasa najioji huku nalia. Nilikaa kitandani kama lisaa zima. Hela nayo, chakula nacho ndani. Sasa Nikasema nikapotezea, nikalala. Kesho naamka, hiyo sauti ipo. Yaani ilikuwa inaninyima raha navotembea barabarani, hiyo sauti ipo.
Yeah.
Maisha gani naishi? Kwa nini naishi maisha haya? Kwani hakuna maisha mengine? Mbona yapo? Hiyo sauti ilikaa, mimi nilikuwa mtu wa kupotezea vitu sana. Ya, na sasa nilikuwa nachukiaga kuokoka.
Yeah.
Ya, nilikuwa nawaponda sana wachungaji, yani ni mtu aliokoka akija mbele yangu nilikuwa sipatani, yani nilikuwa sipatani kabisa na walokole waliokoka, yani naona hawa watu vipi?
Sema nini? Lakini baada ya sauti ile
Lakini baada ile sauti, nakumbuka nikaenda kwenye kanisa moja lilikuwa jirani na maeneo nilipokuwa nakaa.
Yeah.
Nikakaa pale. Injili ikapigwa, injili ikapigwa, injili ikapigwa.
Yeah.
Nilikaa kanisani kama kwenye ile kanisa kama siku 3 hivi. Ya, naenda natoka. Nikitoka, sema niokoke au nisiokoke? Unakuwa na sauti mbili.
Yeah.
Hii inasema niokoke. Hii inayosema nisiokoke inasema ukiokoka gospel hip hop, hii amini hiyo mziki wa hip hop utafanya. Kwa sababu huku kwenye nilikuwa nasikia kwamba huko watu waliokoka hawapendi miziki ya kurap kipindi hicho.
Yeah.
Yeah. Nikiokoka sitaimba. Na mimi hip hop ndio iko kwenye damu. Naona hip hop inapatikana tu kwenye mazingira ya kidunia. Lakini mwisho wa siku nikaokoka.
Yeah.
Kuokoka nikaona mimi mbona hip hop bado ipo. Nikaona sasa piga garagaza, nitafanya hip hop, wa kunipiga mateke anipige mateke.
Yeah.
Nimeokoka, nampenda Yesu na nafanya hip hop.
Nice. Nice.
Nikaanza kufanya hip hop.
Yeah.
Nikaanza kufanya kwenye matamasha fulani fulani, nikatoa ngoma, watu wamepokea Yesu.
Huduma. Yeah. Nice.
Na kuja kufanya tathmini na gundua kwamba kumbe hata wale ambao nimewakuta kwenye uokovu walikuwa wanatiwa moyo kupitia hip hop, gospel hip hop ambayo mimi nilikuwa nafanya.
Nice.
Nikagundua kwamba kumbe kuna vijana ambao walikuwa nje ya wokovu wamevutwa sasa kupitia mziki ambao mimi ninafanya.
Nice, nice.
Yeah, vitu kama hivyo.
Yes. Nice my brother. Kuna kijana ambaye anatazama sasa hivi anasikia sauti hiyo na haamini, ameshajihesabu kama mkosaji, ameshajihesabu kama hana nafasi mbele ya ufalme wa Mungu. Kwa kifupi sana.
Yeah. Nataka kusema kwamba kijana ambaye ananitazama amekata tamaa, bado yuko klabu.
Yeah. Sure.
Mimi nimepita huko. Mimi nilikuwa master. Hizo starehe zote nimefanya. Yeah. Napenda kuambia njoo huku ambako mimi nipo. Njoo huku kwa Yesu. Huku kama wewe ni mwimbaji wa hip hop, huku kuna hip hop. Ndio sisi unaona tunafanya hip hop. Na matunda yanaonekana, tunamzalia Mungu matunda na Mungu anaendelea kutubariki. Yeah. Yoyote yule kijana yoyote yule, njoo tena, naweza nikakupa hata namba yangu mwishoni, mimi nikakusaidia, nikawa rafiki yako.
Injili isonge mbele.
Injili isonge mbele.
Tuizungumzie kwa kifupi sana Sionei Haya Injili track ambayo umeiachia hivi karibuni. Mtazamo wako ni upi juu ya track hiyo na why umekuja na Sionei Haya Injili?
Yeah. Sionea Injili ni kwamba watu wengi wakishaokoka anaona kwamba kutangaza injili anaona ni aibu, kumwendea rafiki yake ambaye bado yuko klabu kule anarukaruka na bar, anarukaruka na taskalaga, anaona nikimwendea pale nikamwambia njoo kwa Yesu mimi nitaonekana sifai, itaonekana kama mshamba fulani. Na ndio maana nikaandaa hii mistari, nikaja na wimbo ili kuwasaidia wachungaji, wainjilisti. Wamekuwa wakipata shida sana kuwaambia waumini wao kwamba jamani, katangazeni injili, tangazeni injili.
Yeah.
Waumini wameshindwa kwenda kutangaza injili, wanaona aibu. Ya, wanaona aibu. Sasa huo wimbo wa Sioni Haya ufanyeni kama chambo ya kutangaza injili.
Amen.
Ya, washawishini waumini wenu kwamba hakuna kuona haya hapa, msione haya, tangaza injili.
Nice, tumalize my brother, chochote cha kuzungumza live kupitia Kiteule TV ya 101.
Yeah. Mimi napenda kusema kwamba tuendelee kumtumikia Mungu vyovyote vile, hata kama huko najua wengine wako nje ya wokovu, anaona nikiokoka nitakuwaje? Njoo hivyo hivyo ulivyo, njoo, Yesu atakushauri hapa umekuja, fanya hivi, fanya hivi. Ni kama mimi nikakwambia kwamba nilikuwa sitaki kuokoka kwa sababu naona kwamba nikiokoka nitaacha kuimba hip hop, lakini nimeokoka, nimekuja huku, Yesu ameniambia imba hip hop, endelea hivyo hivyo, kwa sababu hicho nilichokuwekea ndani ndicho nilichokuwekea kabla, ila shetani alikuwa anakitumia.
Nice. Life ndani ya Yesu linakufanya unakuwa handsome kama kwenye basi zako ambazo umezungumza.
Na ndio maana nikasema kwamba Yesu Kristo kwangu ni kama gypsum, kaning'arisha, si unaniona handsome, kanivalisha taji, kanitoa kwenye level fupi za bajaji. Unajua ukiokoka ukaja huku kwa Yesu, anakufanya hata kangozi kako kanang'aa. Yani anakufanya una meta meta. Acha kuzunguka baa, hizo taskalaga zinawafanya ngozi zinaharibika.
Wana 101 Injilika na my brother Jovin JP, kwa namna yoyote ile injili inabidi isonge mbele. Ametupa story yake kidogo na umesikia, umeshuhudia. Inawezekana na sasa hivi pia ambao utazama ukabadilisha mtazamo kwenye maisha yako na ukasogea mbele kwenye hatua nyingine ambayo pengine unaifikiria, pengine ambayo hata ulikuwa hujaiwazia. Bro, tunamaliza vipi? Tuondoke.
Ya, nataka kusema kwamba kwa kijana ambaye ananitazama, takupa hii namba ambayo utanipigia muda wote. Mimi nitafanyika kuwa rafiki yako. Baada ya kupeleka baa, nitakuleta kwa Yesu. Mimi nitakwambia nimepitapitaje hapo, na wewe utakuja.
Yeah.
Hizi namba ambazo nitazitaja pia ni kwa wachungaji, mitume, manabii. Ukitaka kunikaribisha kwenye huduma yako ili nikahudumu, labda una mkutano wa injili ukasema Jovin JP, nimekupigia simu njoo imba, nakuja kwa namba hizi hapa 0789 84 00 66.
Shoni haya bana, fresh sana Injilika 101 ya Kiteule TV, 10 Tenson, they call me adui wa shetani mpaka mwisho kabisa. Bye bye.
Asante Bwana Yesu wetu.